Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la klabu bingwa barani Afrika, mchezo wa second preliminary round ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Ethiopia, ni mtanange ambao utakwenda kuikutanisha timu ya wananchi Young Africans dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya CBSA kutoka katika nchi ya Ethiopia. Kwa mujibu wa ratiba, mchezo unachezwa siku ya Jumamosi ya Septemba 21 mwaka 2024, na mchezo huu moja kwa moja utakwenda kuanza majira ya saa 2:30 usiku pale visiwani Zanzibar katika uwanja wa New Amaan Stadium, ambapo kwa upande mwingine Yanga Sports Club anakwenda kuwa mwenyeji katika mchezo huu wa mkondo wa pili hatua ya second preliminary round, ambapo ikumbukwe mchezo wa first round ambao klabu ya soka Yanga Sports Club walikutana na CBSA pale nchini Ethiopia. Klabu ya soka Yanga Sports Club waliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Kwa hiyo Yanga Sports Club anakwenda kucheza mechi ya pili akiamini kwamba tayari ametanguliza mguu mmoja ndani kuingia hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu Yanga Sports Club anahitaji kupata sare yote ile ama ushindi wa magoli yote ile ili kwenda hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika back to back, wakimaanisha kwamba msimu uliopita wametoka kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikumbukwe historia inaonyesha klabu ya soka Yanga Sports Club na CBSA wamekutana mara moja. Katika mara moja hiyo ambayo CBSA wamekutana na Yanga Sports Club, basi Yanga ameibuka na ushindi. Kwa ndio hivyo Yanga ameshinda mechi zote kwa 100% alizokutana na CBSA. Kwa hiyo wanakwenda kukutana kwa mara ya pili tena, ambapo tunaona mechi itakuwa ni ya kuvutia sana, hususan kwa jinsi ambavyo vilabu hivi vyote viwili vimeweza kujipanga kuelekea katika mchezo huu ambao moja kwa moja utaamua ni klabu gani ambayo itakwenda hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika msimu mpya 2024 2025. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama ni Mtanzania unaamini klabu ya soka Yanga Sports Club itakwenda kupeperusha vizuri bendera ya nchi ya Tanzania kuelekea katika mchezo huu na kuweza kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe unaitakia klabu ya soka Yanga ushindi wa goli ngapi dhidi ya CBESA. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya CBSA kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Miguel Gamondi ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kutoa burudani pale visiwani Zanzibar kwa mfumo ambao atakwenda kuutumia ni 4-2-3-1. Golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni Djigui Diarra, screen protector, miongoni mwa magolikipa mwenye kadhi ya nyota 5, ambapo golikipa huyu anafanya vizuri sana. Lakini eneo la fullback namba 2 ni Yao Otoula Kwas, huku fullback namba 3 akienda kuanza nyota anaofahamika kwa jina la Shadrack Boka. Center back namba 4 atakwenda kusimama mchezaji Ibrahim Abdullah Bacca aka Jesh, lakini center back namba 5 ni Dickson Job the Shark. Eneo la kiungo namba 6 atakwenda kusimama mwamba mwenyewe Khalid Aucho, huku winga namba 7 akienda kuanza mwamba Stephane Aziz Ki. Eneo la kiungo namba 8 atakwenda kusimama Mudathir Yahya Abbas, huku mshambuliaji ambaye atakwenda kuanza katika eneo la namba 9 ni Clement Mzize. Eneo la kiungo namba 10 ni Pacome Zouzoua, huku winga namba 11 akienda kumalizia Max Nzengeli Mpia aka Mbappe wa Kongo. Hilo ndilo jeshi la kwanza la Yanga Sports Club ambalo litakwenda kuanza dhidi ya CBSA. Tuambie eneo la comment kwa kikosi hiki cha Yanga. Je, kwa upande wako wewe unaiona Yanga ikiibuka na ushindi wa goli ngapi? Toa maoni katika comment na sitakuja kuyasoma.